Asubuhi nyingine njema Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa pamoja msikilizaji. Kwa hivyo moja kwa moja tuweze kupata lile neno la himizo asubuhi ya leo, ambalo ni neno litatusaidia asubuhi ya leo. Jina langu ni Benson Mwanza, iwapo ndo unajiunga nasi sasa hivi. Pia haya mafunzo na hili neno unaweza lifuatilia kwenye YouTube channel yangu Benson Mwanza. Ingia pale subscribe na hili neno utakuwa unalipata. Ukilikosa pia baadaye unaweza litazama pale kwenye YouTube. Twende moja kwa moja kwenye neno la himizo. Nasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 12. Inasema hivi: utajiri na heshima hutoka kwako wewe. Tunaposema kwako wewe ni Mungu, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Ili neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo msikilizaji, unapoamka pale, ni neno ambalo linatukumbusha kwamba sisi wote tunaweza tia bidii katika maisha yetu, sisi wote tunaweza jitolea katika maisha yetu, tunaweza fanya mambo yote tukijaribu yote. Lakini linatukumbusha kwamba utajiri na heshima hutoka kwake Mwenyezi Mungu, naye huyu Mungu anatawala juu ya vyote, na mkono wake Mungu mnauweza na nguvu. Tena mkononi mwake Mwenyezi Mungu mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Unapotafakari mstari kila wakati, utafahamu na kuwa na imani kwamba yatatimilika yote aliyoyanena maishani mwako, na hivyo utaishi maisha ya kumpendeza Mungu na kufuata sheria zake, kwa sababu tunapookoka tunafanyika kuwa wana wa Mungu, na ili neno tunaelewa kwamba huyu Mungu ni baba yetu, na kama anasema utajiri na heshima hutoka kwake, basi ni baba yetu. Kwa hivyo tunastahili, kama ni utajiri tunaotaka, kama ni heshima tunaotaka, tunastahili kunyenyekea miguuni pake, tunastahili kumtumikia huyu Mungu pasi na sisi kujisumbua na wapi tutapata utajiri, wapi tutapata heshima. Wakati mwingine tunajipata tumejiingisha katika mambo ya uovu ili mradi tutafute utajiri, tutafute heshima. Lakini kumbuka neno la Mungu latuambia utajiri na heshima hutoka kwake Mwenyezi Mungu. Wengi tumeamka asubuhi ya leo, tunaelekea katika shughuli zetu za kila siku. Wengi wetu ni kutafuta utajiri, wengi wetu ni kutafuta at least upate chakula, upate mavazi. Wengine wetu tunajaribu kutafuta utajiri ili ule utajiri utuwezeshe kupata heshima. Lakini asubuhi ya leo nimekuja kukwambia hivi na kukumbusha hili, utajiri na heshima hutoka kwake Mwenyezi Mungu, si kwa bidii yako. Unaweza kuwa na bidii, unafikiria ni wangapi wametia bidii lakini bado hawajatajirika. Mtu anakuambia niko na kazi mbili, ninafanya kazi sipumziki, lakini sina cha kuonyesha. Ni kwa nini? Kwa sababu mara nyingi tumejitumainia, tumetumainia mafikra yetu, tumetumainia akili zetu. Na kumbuka Mungu anatuambia hivi, nitumainieni mimi, yaani tumwamini huyu Mwenyezi Mungu, tusitegemee akili zetu. Na anatuambia atanyosha mapito yetu, na pale anaponyosha mapito yetu utapata kutakosekana utajiri, utapata patakosekana heshima. Na pale anaendelea na kusema, nawe watawala juu ya vyote. Basi unataka kutawala, baba yako anatawala juu ya vyote. Baba yako ni Mwenyezi Mungu. Unapoamka asubuhi ya leo, elewa ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, maana umeokoka, na baba yako ambaye ni Mungu na ambaye ni baba yetu sisi wote, kwamba anatawala juu ya vyote. Kumaanisha kama yeye ni mtawala, pia nawe kama mtoto wake unarithi. Kwa hivyo unastahili kutawala. Kwa hivyo katika haya maisha unastahili kuangalia ni mambo yepi nastahili kuyafanya nimpendeze baba yangu, na ili anipe urithi wa utawala nami niweze kutawala. Na unapata pale anaendelea kusema, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Mara nyingi tumejaribu vyote kutafuta uweza, yani ule uweza wa kuwezesha mambo. Unasikia kuna watu unasema wako na influence, wanapotamka jambo lazima litatimia, hata kama mambo yote atasimamishwa, huyo mtu ahudumiwe, itafanyika hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kupitia macho ya dunia na hapa duniani ana uweza, lakini Mungu anatuambia mkononi mwake mna uweza na nguvu.
Kama sisi watoto wake tunapomtumainia huyu Mwenyezi Mungu, tutapata uweza kutoka kwake huyu Mwenyezi Mungu, tutapata nguvu kutoka kwake huyu Mwenyezi Mungu. Anaendelea na kusema hivi, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hataki tukitembea na uweza wetu. Mungu anataka tumtumainie katika kila jambo. Unapoamka kuelekea katika hiyo biashara yako, unapoamka kuelekea katika shughuli zako, Mungu anataka umtegemee yeye. Maana kama ni utajiri unaotafuta, basi mtafute Mungu kwanza. Biblia inatuambia utafute ufalme wa Mungu kwanza, na yale mengine yote utazidishiwa. Ni utajiri unaotafuta, ni heshima unaotafuta, hizi zote zinatoka kwake Mwenyezi Mungu. Ni utawala unaotafuta, haya yote yanatoka kwake Mwenyezi Mungu. Mungu atakuwezesha, Mungu atakupa nguvu. Anasema hata mkononi mwangu mnakuwatukuza na kuwawezesha wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni muweza wa yote. Katika haya maisha, unapoamka asubuhi ya leo, ni vema zaidi na kila siku unampea Mungu kipaumbele katika maisha yako, ukifahamu fika kwamba hata niwe na bidii kiasi gani, pasi na kumpendeza Mungu sitaweza faulu maishani. Angalia vile katika kitabu cha Mithali mlango wa 13 mstari wa 22 inasema hivi, mtu mwema. Hili ndio napenda zaidi, mtu mwema. Haisemi mtu anayemcha Mungu, inasema tu mtu mzuri, mtu mwema waachia wana na wanawe urithi. Hiyo ni part A ya ule mstari. Part B ndio ninayopenda zaidi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa wenye haki. Ndiyo, unaweza sema Ben, mbona unaniambia utajiri na heshima ziko mikononi mwa Mungu? Ninajua wengi asubuhi ya leo ambao ni matajiri, lakini hawamjui Mungu, hawamtambui Mwenyezi Mungu. Basi ule mstari unasema hivi, unasema part B yake, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Kumaanisha kwamba si eti hawatatajirika, watatajirika, lakini yasikupendeze. Kwa sababu gani? Ni kama tu upepo yanapita. Na ndo sababu ile neno linatuambia hiyo mali ya wakosaji, watu waovu, huwa akiba kwa mwenye haki. Kwa sababu Mungu ametuambia nini? Utajiri na heshima kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine Mungu atakuentrust na utajiri, umisuse, utumie vibaya, uhangaishe watu wake, atauondoa ape mtu mwingine. Heshima pia uondolewa. Ndio sababu wengi wetu, ndio sababu pale unapata katika Biblia tunasoma kwamba wale kanisa linaambiwa, mbona mlianza kwa roho na mnamalizia kwa mwili? Ila haya mambo hututendekea kama Wakristo. Unapata tunaanza vizuri, lakini pale katikati tunapoendelea tunapoteza. Na hili nataka ushike hili, utajiri na heshima hutoka kwake Mwenyezi Mungu. Watawala juu ya vyote huyu Mwenyezi Mungu. Mkononi mwa Mungu mna uweza na nguvu, tena mkononi mwa Mungu mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yeye huwabariki wote, yeye huwanyeshea mvua walio waovu na walio wema. Kumaanisha pia walio waovu wakipanda huenda watavuna zaidi yako, lakini hilo lisikufanye kuacha njia zake Mwenyezi Mungu. Hawafanyi biashara mnaofanya biashara pamoja, kuna uwezekano watauza zaidi yako, lakini hilo lisikuondoe katika njia za Mungu. Fahamu hili, utajiri na heshima hutoka kwake Mwenyezi Mungu. Na anasema ya kwamba mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Kwa hivyo unapofahamu hili, hautajisumbua na mambo ya dunia hii. Utalenga tu kumpendeza Mungu pekee na kusawazisha na kufanya mambo yanayompendeza. Katika kitabu pale cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17 na 18, Mungu anawaambia Waisraeli hivi: hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliyowapa baba zako kama hivi leo. Hili ni neno la Mungu kwa wana wa Israeli, na pia ni neno letu, maana sisi kupitia Yesu Kristo tuliingia katika ile lineage ya kubarikiwa, katika watu walioitwa, watu waliokoka. Kwa hivyo hili neno pia ni letu.
Kama Wakristo, kwa sababu anatuambia hivi, usije ukajigonga kifuani ukasema ya kwamba moyoni mwako nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Kumbuka yule tajiri mpumbavu akasema, akavuna akaweka kwenye ghala, akasema moyo wangu sasa na utulie na nile na nipumzike. Akaambiwa leo hii hautaamka. Akaangamizwa kwa sababu alifanya hivi. Na Mungu hapa alikuwa anawaonya wana wa Israeli, usije ukasema moyoni mwako nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili ulifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Yesu Kristo alifanyika masikini tuwe tajiri. Hilo ni agano, kumaanisha kwamba Mkristo anapotajirika anastahili kurejesha utukufu kwake Mwenyezi Mungu. Heshima inapokuwa sehemu ya maisha yako, utukufu wote unastahili kumwendea Mwenyezi Mungu. Usije ukasahau na kusema nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri na heshima. La hasha, usifanye hivyo. Utakapofanya hivyo utakuwa kama yule tajiri mpumbavu kwenye Biblia. Aliambiwa usiku wa leo hautaamka, yani utaangamizwa, utaondoka, nitauchukua moyo wako, nitaichukua nafsi yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakurejesha utukufu kwake Mwenyezi Mungu. Msikilizaji, asubuhi ya leo, la muhimu zaidi na ambalo tunastahili kufahamu ni kwamba utajiri na heshima vyote vyatoka kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tutafute kumpendeza huyu Mwenyezi Mungu, na hivi vyote, maana anatupenda, atatupea. Fuata neno lake, fuata njia zake, tamani kuwa na upendo ndani yako, tamani kumpendeza Mungu. Ndiyo, weka bidii katika maisha yako, lakini usisahau hili, usije ukasema moyoni mwako nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Maana Mungu anasema hivi, mkononi mwake mna uweza na nguvu, ndo zimekuwezesha kutengeza huo utajiri, ndo zimekuwezesha kuwa na hiyo heshima, nguvu zake Mwenyezi Mungu. Unapoamka asubuhi ya leo, kila wakati, kila mara, fahamu ya kwamba hata hiyo familia ulio nayo au watoto ulio nao, Mungu ndiye amekubariki na wao. Kwa hivyo anapowaweka mikononi mwako, anakupea na ili utake care of them, anakupea ili uwe mfano mwema wa mwili wa Kristo, maana vyote vyatoka kwake. Yeye wafanya watu kuwa wakuu. Kumbuka anamwambia Ibrahimu, hata kabla Ibrahimu amwombe lolote, Mungu anamwambia nitakufanya kuwa mkuu. Unaposoma Mwanzo 12 mstari wa 2, anamwambia hivyo, nitakufanya kuwa mkuu. Na Mungu akasimama na neno lake na akafanya hivyo na kumfanya Ibrahimu kuwa mkuu. Nawe pia utakapotembea vizuri na Mungu na njia zako zimpendeze Mwenyezi Mungu, utajiri, heshima na vyote unavyovitaka vitakuwa sehemu ya maisha yako. Barikiwa asubuhi ya leo. Baba, ninakushukuru na kuheshimu, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante na hata kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetuambia utajiri na heshima vyatoka kwako, uweza watoka kwako, utawala watoka kwako. Mfalme, tuwezeshe kunyenyekea na kukutafuta wewe na kukupendeza wewe, na ili tutembee Mungu wetu katika njia zinazokufurahisha, na ili utajiri na heshima ukawe sehemu ya maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Kupata hili neno, subscribe pale kwa YouTube channel Benson Mwanza, na bila shaka utalipata pale na utakuwa unabarikiwa kila wakati. YouTube channel Benson Mwanza, na utakuwa unabarikiwa kila wakati, unaweza lisikiliza kwa wakati wako.